Tunakwenda kumuonyesha Mamelodi kuna pande anaweza kutamba, lakini sio pande ambazo sisi Yanga tumo. Kama tupo kwa Mkapa Jumamosi Yanga, hakuna Mamelodi anaweza akatamba, hakuna pale Msandawana wala Msanda nini anaweza akatutambia sisi. Ni uwanja wetu, ni ardhi yetu, ni watu wetu, ni timu yetu. Tutakwenda kutamba sisi mbele yao Jumamosi Benjamin Mkapa. Hili litunzeni vizuri. Jumamosi mtakwenda kuamini maneno yangu. Sijawahi kutoa maneno yakapotea bure bure. Hii inawaambia Jumamosi kama kuna timu itatamba, hiyo timu inaitwa Yanga. Niwakaribishe wana Yanga Jumamosi Benjamin Mkapa, mje mapema zaidi. Mimi nataka nikaandike historia ya kuwa mwanachama wa kwanza kuingia Benjamin Mkapa mapema. Mtu wa kwanza kuingia na mimi geti likifungua nimedumbukia ndani. Tuje tukae tusubiri muda wa mechi. Tumwambia utaratibu wa iftari utapatikana pale ndani. Tushazungumza na watu wengi ambao watakuja kutuuzia iftari pale, tutafuturu pale pale ndani na tutakuja kujadiliana. Mambo ya kujadili Jumamosi yako mengi. Content za kujadili Jumamosi zipo nyingi, tuwai tuje tujadiliane. Tujadiliane matukio mengi ambayo yametokea, tujadiliane pia timu yetu na hii tutakwenda kufanya ikifika saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo wana Yanga, kama kuna kitu unatakiwa ufanye Jumamosi ni kuwahi mapema Benjamin Mkapa. Hakuna story nyingine. Usije pale sio saa 2:30 ukaanza kutoa purukushani magetini. Mapema geti likifunguliwa saa 5 wewe njoo. Tumeandaa vitu vingi pale ndani ambavyo ukija hautakuwa bored. Baada ya kufanya majadiliano mengi, maana tulienda pale Avic Town tukazungumza na wachezaji, tukazungumza na benchi la ufundi, tukajaribu kujadiliana kwa pamoja ni mchezaji gani tumkabidhi hii mechi. Kwa azimio la pamoja tukaazimia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wote kwa pamoja tukaazimia mechi hii akabidhiwe kijana kutoka Kizimkazi Zanzibar, Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo mechi hii rasmi ya Mamelodi Sundowns itakuwa ni Muda Day. Muda Day. Na Muda Day slogan yetu pale chini rahisi sana. Unasema Muda Day, simu ziite, tukutane kwa Mkapa. Yaani kazi ambayo tuko nayo sisi kuanzia sasa hivi ni kupiga simu kwa watu wote. Wote tuwaite Benjamin Mkapa. Naposema wote namaanisha Watanzania wote mtapokea simu zetu. Wote, iwe mnataka hamtaki, simu zitaita kwenu, tutawaita kwa Mkapa. Lakini pia Masandawana, nimeona asubuhi wameamka kidogo wamejibusti, na wao simu zetu zitafika kwao. Waambieni pia Mamelodi, ajenda ya wiki hii simu zitaita pia kwao, huko huko kwao, tutawaita hapa kwa Mkapa.